Waheshimiwa madiwani wote mliopo hapa mkiongozwa na ndugu Michael Kiliwa, ndugu Asheri Mtono, namuona ndugu Mheshimiwa Nyeo pale, waandishi wa habari wote mliopo hapa, ndugu maafisa wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa wote kwa ujumla, ndugu mababa na wakina mama, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nichukue fursa hii muhimu sana kwa kuwapongeza kweli katika kila jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya nyinyi kama madiwani. Tunafahamu hususan huko vijijini kumekuwa na changamoto nyingi kweli, lakini mmekuwa mkizitatua mkishirikiana na wabunge na wakurugenzi. Tuendelee kushikamana ili kuhakikisha taifa hili linafikia mahali fulani. Ndugu zangu, mimi naitwa ndugu Baraka Pombe Magufuli na nimefurahi sana mwaliko huu ambao amenialika ndugu mwenyekiti wa halmashauri ya Mufindi kuja kushiriki kikao hiki kikamilifu na nyinyi. Kiukweli nimepata furaha kubwa sana. Lakini pia ndugu madiwani, niwaombe tuendelee kuchapa kazi. Nimeona mkifanya kazi kweli. Yapo mengi mno ambayo mmekuwa mkiyafanya, mengine siwezi hata nikayazungumzia hapa, lakini ninaamini Mwenyezi Mungu atawalipa kweli. Lakini pia nikupongeze sana ndugu mwenyekiti. Ninaye pale diwani ndugu Michael Kiliwa, anatoka kata ya Ihanu kule Mufindi vijijini ndani kule. Maji tulikuwa tuna historia, au niseme ilikuwa ni ndoto tu kwamba hatuzani kama tutakuja kutumia maji ya kwenye bomba. Wakina mama walikuwa wakienda kuchota maji kwenye mito bondeni kweli, lakini sasa hivi maji wana download tu pale pale na yanatoka kushuka. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la maji katika kata ya Ihanu, nafikiri kuna madiwani hapa ambao wamewahi kufika kule, ilikuwa ni historia. Leo maji yapo tena kwa wingi mno, na bili kwa siku shilingi 100 unachota hata ndoo 200. Na hayo maji kuna shirika kubwa ambalo ni la radio ambalo nikiri kweli linafanya vizuri. Ziko kata nyingi ambazo madiwani wa hapa mmezishughulikia, endeleeni kushughulikia. Kata nyingi nimeona zina maji, zina umeme wa kutosha. Tushirikiane, tushikamane ili kuhakikisha taifa hili linafika mahali fulani. Ndugu zangu, mimi ninafurahi kweli ndugu zangu madiwani kuona hata wakina mama wengine ni madiwani. Nafikiri ile 50 kwa 50 inatekelezwa vizuri. Nadhani ile 50 kwa 50 inatekelezwa vizuri. Lakini pia niipongeze sana channel ya TBC, au niseme shirika la utangazaji la TBC, limekuwa likitufikishia habari za Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Magufuli live, akizungumza mambo mengi ya kujenga taifa hili. Na mimi niwaombe ndugu zangu madiwani, na kwa niaba ya wananchi, asisikilize wapiga kelele. Na ninyi madiwani mnapofanya kazi zenu, msisikilize wapiga kelele, au muwaone ni kama nzi tu ambao wakiacha ujinga nao watataga asali. Tanzania oye! Madiwani oye!
Pongeze sana baraza la madiwani ambalo leo mmefanya kikao chenu hamali hapa, na nimeona mengi mkiyazungumza, hususan madawati, na nimeona kuna mheshimiwa fulani amezungumzia hapa, ndugu Nyeo, kuhusu swala la bwawa ambalo lipo kule wapi, Mpanga Tazara. TBC wako hapa wamelisikia hilo. Kuna chaneli inaitwa Tanzania Safari Channel ambayo nikiri kweli inafanya vizuri. Watakuja hapa halmashauri na watazungumza na nyinyi, mtawapeleka kule na watashuti video, itarushwa wapi? TBC, ambayo ile channel ni Tanzania Safari Channel, kwa ajili ya kulitangaza hilo bwawa ambalo liko huko wapi, Mpanga Tazara, na serikali itapata kodi. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Tanzania, nimekuwa nikiwabana sana kwamba tulipe kodi, kwa sababu usipolipa kodi huwezi kwenda mbinguni. Ulipe kodi kwanza. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tunaziona standard gauge ambazo zimetengenezwa na Rais Magufuli, ndege za kisasa Air Tanzania, Airbus, ziko nyingine nyingi, miradi ya umeme. Lakini tulivyokuwa tukianza safari yetu ya kuondoka na ndege katika kijiji cha mwaka 2015, tunavyoanza tu kupaa hivi, dereva wetu akiwa ni Mheshimiwa Rais Magufuli, tulivyofika tu angani, wako watu walianza kusema, mheshimiwa, tunaomba kuchimba dawa, dereva tunaomba tushuke tuchimbe dawa. Lakini hao lengo ni kuchelewesha safari. Ndugu zangu, ni lazima nizungumze ukweli, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Lakini ukitaka kutafakari, utashukaje huko juu? Tulivyofika Nairobi, tukawaambia haya, wale wanaochimba dawa basi tunashuka hapa, waende hawashuke au twende tu mheshimiwa. Kwa hiyo nataka niwafananishie kwamba Magufuli alivyokuwa akianza jitihada zake za kutengeneza standard gauge, anavyonunua ndege, kutengeneza viwanja vingine mpaka Chato kule ambavyo hivyo tunaweza tukaviita JPM International Airport, tena kwa herufi kubwa. Wako wengine walikuwa wakibeza sana, lakini saizi yametekelezwa na hivi tunayaona. Kwa hiyo Watanzania, tuchape mwendo, tushikamane. Madiwani wangu, nyinyi hapa ni kama beki tano. Nyinyi ni kazi yenu ni kumaliza mipira ile iliyokufa na kumwaita maforward, bwana namba 6 kaba hapa, ambaye ndiye mbunge. Forward kule namba 9 yupo Magufuli, magoli anafunga. Ndege hizi za kisasa sio maneno ya brabra, standard gauge sio maneno ya brabra. Wengine walikuwa wanatorosha madini, sasa hivi wameyadhibiti. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Niwaombe ndugu zangu madiwani, tukachape kazi. Ninawapongeza sana madiwani wote ambao mko hapa. Hata nikisema niwataje kwa idadi ya majina nitakesha sana, lakini niwapongeze kwa kazi nzuri. Tutaendelea kushirikiana, ndugu mwenyekiti, tuendelee kushirikiana katika mambo yote ya kiserikali. Mimi ukiniita nitahudhuria kwa sababu nimetumwa kazi. Salamu nyingi za dhati zimfikie Mheshimiwa Rais ndugu John Pombe Magufuli kwamba sisi watu wa Mufindi, halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi inalipa kodi. Tunalipa kodi. Tumechapwa mno miaka iliyopita, tumepigwa kweli, lakini sasa hizi tupo kwenye line, tunafanya vizuri. Lakini pia kulikuwa na swala la ukimwi lakini hilo sitalizungumzia sana kwenye mkoa wetu wa Iringa. Naweza nikasema hata Dar es Salaam upo. Kwa nini ninasema upo? Wao Dar es Salaam ni woga wa kupima, Iringa tunapima, na ndio maana Tumeonekana sawa tunaongoza, lakini tunaongoza kwa kupima. Tunapima ili tuzitambue afya zetu, lakini wao wanaogopa. Lakini sasa sijui nani wanayemkwepa. Ndugu zangu, sitaki niongee sana. Wako watu walikuwa wanasema ati Bongo bahati mbaya, lakini sasa hivi Bongo kumenoga, mpaka wale waliokuwa wameenda kule Zimbabwe wamerudi Tanzania na wamekuta Mwajuma kaolewa. Wamekuta Mwajuma kaolewa na wanashangaa kwamba imekuwaje kaolewa. Bongo kumenoga. Asanteni sana ndugu zangu madiwani. Mungu libariki baraza la madiwani. Mungu ibariki halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana kwa kunisikiliza.